Shalom. Ubarikiwe sana na Yesu Kristo mahali popote ulipo. Karibu katika kipindi chetu cha neno la Mungu ambapo tunajifunza kuhusiana na ndoto, maono na kunena kwa lugha kama njia ambazo Mungu anazitumia kutoa taarifa ulimwengu wa roho na kukuletea taarifa katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu wewe ni roho na kama roho unaishi ndani ya mwili. Sasa Mungu amekuwekea milango mitano ya fahamu ili uweze kupokea taarifa kutoka katika ulimwengu wa mwili, kwa macho, kwa kusikia, kunusa, kulamba na kuhisi. Lakini kadhalika Mungu alikupa ndoto na maono na kunena kwa lugha ili uweze kupata taarifa za kutoka ulimwengu wa roho, of course na unabii. Lakini katika kipindi hiki tutajifunza kuhusiana na ndoto, maono na kunena kwa lugha. Tutaacha unabii kwa sababu unabii ni kwa ajili ya watu maalum. Ndio wanaweza kwenda deep na unabii, lakini ndoto kila mtu anaota, maono unaweza kupata kila mtu. Kama wote ndoto basi upate maono. Afu kunena kwa lugha ni haki pia ya kila mtu ambaye amemwamini Bwana Yesu. Lakini vitu hivi vyote vinakuwaga na ujumbe ambao Mungu anataka akufikishie, na lengo la kipindi hiki ni kwamba unawezaje kufikia ujumbe huo. Karibu na siku ya leo tunaangalia ndoto ya kukimbizwa na mbwa. Ndoto ya kukimbizwa na mbwa. Naangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 22. Kumbukumbu la Torati 23:18. Kumbukumbu la Torati 23:18. Usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana Mungu wako. Usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana Mungu wako. Zaburi 22 mstari wa 20. Zaburi 22 mstari wa 20. Yes. Anasema uniponye nafsi yangu uniponye nafsi yangu na upanga, mpenzi wangu na nguvu za mbwa. Yes, ongeza Ufunuo wa Yohana sura 22 mstari wa 18. Anasema okay. Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 15, sorry. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Wow. Katika maandiko yote haya matatu tunaona mbwa akihusishwa na mambo ya ukahaba na mambo ya uzinzi na mambo ya mapenzi. Mbwa akihusishwa na hivyo vitu. Tumeona pale katika Kumbukumbu la Torati anasema usilete mshahara wa mbwa wala wa ukahaba. Umeona? Lakini Daudi naye anaomba anasema uniponye nafsi yangu, lakini pia umuokoe mpenzi wangu na mbwa, ikiwa na maana kwamba na mambo ya uzinzi awe mwaminifu. Lakini huku mwishoni Ufunuo wa Yohana pia anatuonesha uhusiano wa uzinzi, mbwa na zinaa na uchawi na uongo. Mzinzi yote yule lazima awe mwongo, kwa sababu hata mwambia hivyo mke wake kwamba leo nilikuwa sehemu fulani, lazima afanye hivi. Lakini uchawi, ukianzia katika Agano la Kale, mtu yote anayejihusisha na miungu mingine, Biblia ilikuwa inamuita kama mzinzi. Ndio kisa cha Mungu kumwambia Hosea kaoe mke wa uzinzi, ili aoneshe kama ambavyo huyu mwanamke ni kahaba, ndivyo ambavyo Israeli wanafanya ukahaba mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa hiyo nachotaka nikuonyeshe hapo ni kwamba mbwa amehusishwa na ukahaba na uzinzi na mapenzi. Kwa hiyo mtu yote anayeota ndoto kama hii sasa, ni kwamba Mungu anatoa taarifa kwake ambayo inahusiana na hivyo vitu: ukahaba, uzinzi na mapenzi. Wow. Kwa hiyo ikiwa wewe unaota ndoto unapambana na mbwa au unakimbizwa na mbwa au unaumwa na mbwa, basi ujumbe unahusiana na mambo hayo hapo, kutegemea sasa na hali yako wewe mpaka hapo sasa ukoje. Kama bado hujaoa, maanake Mungu anaongelea uasherati, ambapo ni ulimwengu ule ule. Lakini kama upo kwenye ndoa, basi Mungu anaongelea nini? Uzinzi unakufuatilia kwa namna moja ama nyingine. Amen. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba mimi. Wow, inaweza ikawa hivyo kwa sababu ya zifuatazo. Kuna mazingira fulani yakiwepo, basi unaweza ukajikuta shetani anaanza kukuotea kwenye ulimwengu wa zinaa, kwamba atakuangusha wewe kwenye zinaa, atakupata kwenye uasherati. Kulingana na mazingira kadhaa ambayo umeshaanza kumpa, na hayo mazingira Sasa Mungu ili aongee na wewe, anaweza asiseme tu moja kwa moja kwamba acha kitu fulani, akasema na wewe kwa njia kama hiyo, akiwa anaonyesha kwamba mwanangu, katika ulimwengu wa roho haya mazingira yanakuelekea kuanguka kwenye uzinzi na zinaa. Wow. Ikiwa unaishi karibu na guest ambayo mambo ya zinaa yanafanyika sana, kuna wadada wanajiuza na vitu kama hivyo. Kama wewe ni mwanaume kila siku unapita pale unaangalia, unafikiria dakika mbili tatu unapita. Hivyo hivyo baadaye unaweza ukajikuta unaanza kupata ndoto kama hizi. Mungu anakuonyesha kwamba yale mambo unayoyaona pale kila siku yameshaanza kukuathiri. So aidha kama utafanya maombi au utaenda kuwashuhudia wale wadada waache hiyo shughuli, au utaacha kabisa kupita hayo maeneo, lakini Mungu anatuma ujumbe kwamba yale mazingira yanakuathiri na tayari shetani ameanza kutega nyavu zake akutie kwenye uzinzi au kwenye uasherati. Lakini ikiwa pia unafanya kazi au unaishi karibu na baa ambapo kuna matukio kama hayo ya uzinzi na zinaa, vile vitu unavyozidi kuviona na kuvitazama, afu kaanza kuota ndoto kama hizo, Mungu anakupa pia taarifa kwamba mwanangu, unaelekea kunaswa. Aha, kwa hiyo chukua hatua. Lakini ikiwa pia unaangalia sana filamu zenye visa vya mapenzi na uzinzi, basi unaweza ukajikuta unaanza kupata ndoto kama hizi. Mungu anakuambia kwamba mwanangu, hizo filamu zinakupandikizia vitu. Umeona? Lakini pia ukiwa unaangalia pornography, picha za uchi au video za uchi, basi pia unaweza ukajikuta umeanza kuota ndoto kama hizi. Taarifa ni ile ile, Mungu anakupa tahadhari kwamba unaelekea kukamatwa kwenye eneo la nini, la zinaa. Au ukiwa unamuotea mtu fulani, japokuwa haiwezi kawa moja kwa moja mtu huyo, kwa sababu Mungu, ulimwengu wa ndoto una mambo mengi sana, ni mtata. Lakini ikiwa unamuotea mtu mwingine pia, basi ujumbe nataka ujue kwamba unahusiana na mambo ya ukahaba na zinaa na uasherati. Ulimwengu huo ndio ambao unakuwa unawakilishwa na huyo mnyama mbwa. Amen. Wow. Kwa nini tunaongea vitu kama hivi? Hatujaribu kutafsiri kila ndoto, nitaweza kuwa kazi ngumu sana hiyo, kwamba tutafsiri kila ndoto ambayo unaiota au anaiota mtu yoyote, lakini tunajaribu kukupa urahisi wa kumwelewa Roho Mtakatifu ni nini ambacho atakuwa anaongea na wewe, weza kupitia ndoto au atakapokuja live, kwa sababu una haki wewe kama mwamini ya kumuuliza Roho Mtakatifu na atakujibu, lakini ile lugha yake namna gani unaweza ukaielewa kiurahisi, ndio maana tunakupa maarifa kama haya. Amen. Wow, kwa hiyo hicho ndo kinaweza kuwa chanzo cha kupatwa na ndoto kama hizo. Unaweza ukajikuta unaota ndoto kama hizo, sababu zake ndio kama hizo. Nakumbuka nilipigiwa simu na mtu mmoja, ni mtu mzima, akaniambia kwamba enzi hizo wakati ni binti binti alikuwa anaota ndoto kama hizo za kupambana na mbwa, kesho anamuua, kesho tena mbwa kaja tena anapiga, siku nyingine anamkimbia, vitu vya hivyo. Lakini kwa sasa hazitokei hizo ndoto. Umeona? Basi aliponiambia tu Roho Mtakatifu akanifunua macho yangu, nikaona watu wawili ambao walikuwa wakimfuatilia siku hizo ili wamwangushe katika zinaa. Na nikaongea naye kwamba inaonekana siku za ubinti wako ulikuwa mwaminifu sana kwenye eneo la nini, la hayo mambo ya jinsia. Akasema ni kweli. Nikamwambia lakini hizo ndoto zilikuwa zinakupa taarifa kwamba mwanangu, katika uaminifu wako shetani anakutafuta ili eneo hivi, anakutafuta ili eneo. Wow. Ndio maana kwa sasa hazioti, kwa sababu wale waliokuwa wanamfuatilia enzi hizo hawapo tena, kwa maana shetani alituma wanaume wawili wamchafue yule binti, hawana lengo la kumuoa wala kufanyaje, wamchafue tu, wamwangushe katika uzinzi na zinaa, wambwage chini. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sasa akawa anasema naye kwa njia hiyo, au Mungu anaongea naye kwa njia hiyo hapo. Lakini pia na nimepata kesi za vijana wakiwa wanapatikana na ndoto kama hizo, na unapoanza kuhojiana nao unagundua kwamba wanapenda kuangalia picha za uchi na nini. Sasa hata kama umeokoka au hujaokoka, unapozidi kuangalia zile picha za uchi zinaachilia kwako roho ambayo inaenda kukuangusha kwenye uzinzi. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakupa tahadhari sasa kwamba katika ulimwengu wa roho nini kinaendelea mwanangu, acha kuangalia hizo video, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kinachoendelea ni kwamba unazidi kutekwa kuelekea kwenye nini? Kwenye zinaa na uzinzi. Amen. Wow. Kwa nini sasa cha kufanya? Anyway, chanzo kingine kinachoweza kusababisha upate hizo ndoto sasa, mpaka hapo nimeongelea huyo mama, Alikuwa yeye haangalii hizo video wala hasomi hayo magazeti ya udaku ya uchafu chafu, lakini alikuwa anaota ndoto kama hizo. Umeona? Kwa sababu Mungu alikuwa anafunua maonezi ya shetani kwamba mwanangu, haufanyi hivi, haufanyi hivi, lakini shetani bado anakuwazia kitu kibaya, anakuwazia kuangushe katika nini? Katika zinaa. Kwa hiyo ndio Mungu akatumia hiyo lugha ili aongee naye. Amen. Wow. Sasa tunawezaje kusuluhisha suluhisho la ndoto kama hizi? Ikiwa kwanza unaota ndoto kama hizi, labda kabla yule mbwa hajakufikia ukashtuka, hiyo haina maana kwamba ile ndoto iliishia hapo, ila ina maana kwamba wewe ulishtuka hapo. Kwa ile taarifa aliyokuwa anakupa Mungu katika ulimwengu wa roho ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo inawezekana kule mbele ungeendelea kulala, ungeumwa na yule mbwa. Ukiumwa na yule mbwa ni kwamba tayari ile roho imeshafanyaje? Imekuingia. Lakini kama hujaumwa na yule mbwa, umefanikiwa kumpiga akakimbia au kamuua, basi ile roho bado umeishinda, yani bado haijakufikia, umeishinda. Lakini inaweza ikatokea na kesho kama yale mazingira hayatabadilishwa. Amen. Lakini pia shetani anaweza akafanya hivi kwa kukuonea tu, uko msawa au angalii video chafu ufanyaje, lakini akawa anakuotea akuangushe katika uzinzi. Vile vile Mungu anaweza kukupa taarifa hizo kwa njia ya ndoto kama hiyo hapo. Amen. Wow. Sasa namna gani tunaweza kupata suluhisho la ndoto kama hizi ikiwa tunaziota? Cha kwanza ni kupinga sasa hilo shauri la shetani. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Unatakiwa ulikataa hilo shauri la shetani kabla halijatimia katika ulimwengu wa mwili. Mwingine anaweza kushangaa, kwani uzinzi kidogo, kwani shida nini? Wewe si mwanaume bwana, wewe si mwanamke bwana. Anyway, hiyo unavyoongea hivyo inaonyesha hujui madhara ya dhambi ya uzinzi. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 Biblia inaeleza kwamba alalaye na kahaba ni mwili mmoja naye. Sasa katika ulimwengu wa roho unayelala naye ni mwili mmoja naye. Sasa huyo uliyelala naye naye alilala na mwingine naye alala na mwingine, mwili mmoja mwili mmoja, inakuwa miili kama 70 imewekwa kwa mwili mmoja. Kwa hiyo vyovyote vile ulimwengu wako wa roho lazima upate shida. Utapata shida kupenya sana katika mambo yako ya kiroho. Kwa sababu ya nini? Uzinzi. Kwa hiyo uzinzi, Biblia inaweka neno moja kwamba ikimbieni zinaa. Amen. Kwa kitu cha kwanza cha kufanya ni kwamba omba kwa jina la Yesu kung'oa ile roho ambayo tayari imeshapandikizwa au inakufuatilia. Amen. Lakini kitu kingine, epuka sasa yale mazingira kama unayo ambayo yanachangia wewe upate hizo roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mungu akubariki sana. Naitwa Nabii Great. Wasiliana na mimi kwa 0768 150 221. Amina. Barikiwa.